Haleluya. Jinsi ya kufanya upya nafsi yako, kuuisha. Leo tunauisha nafsi. Nafsi. Kwa mfano, hebu tuchukulie tu mfano wa kuweza kuuisha nafsi, msamaha. Msamaha. Usipokuwa na msamaha, nafsi inaendelea kupondeka. Alafu sio rahisi kusamehe. Mtu asikudanganye. Sio rahisi kusamehe. Inagharimu kufanya maamuzi. Kusamehe mama sio rahisi. Mtu asikudanganye. Mtu asije kuambia nimesamehe. Ndio wale wasio wanasema nimekusamehe lakini inagharimu. Kusamehe kuna gharimu. Hivi mama, kwa mfano umeibiwa shilingi kabisa milioni 1 na mtu unamfahamu kabisa. Afu una shida na milioni 1. Afu mtu anakuambia samehe. Eti pili. Inakuwaje? Sio rahisi kusamehe. Mtu asikudanganye. Sio rahisi kusamehe, lakini inagharimu maamuzi. Lazima uchukue maamuzi ili Mungu awekeze kitu kipya ndani yako. Haleluya. Kusamehe sio jambo la kitoto. Ni sawa sawa hata watoto wadogo hao ukiwaambia waende kuoga. Japokuwa kuoga ni afya, lakini mtoto ukimwambia nenda kaoge anakuwa mkali. Sio rahisi. Hata mwenyewe kuoga ni kuzuri, lakini ukiambiwa kuoga unaona sio kila mmoja anapenda kuoga. Hata mimi sometime huaga sipendi kuoga. Lakini inanigharimu kwenda kukaa kwenye shawa ile, maji yanaanza kurukia kwenye mwili afu na baridi. Inakugharimu. Inagharimu. Ni sana mama unavyoenda kule Chunya. Sisi tunapenda kwenda Chunya. Ni maamuzi, inakugharimu. Haleluya. Mama, unavyopika kule maandazi, unapenda. Inagharimu. Eti mama, kule kwenye biashara yako unapenda ile kuamka asubuhi umebeba tenga. Eti Betha, vile kuna nini? Kupika chapati vile. Ule moshi wa nini? Wa mafuta. Sio tunapenda, kuna gharama. Haleluya. Leo tunauisha sasa. Tuwe na nguvu sasa. Haleluya. Tuwe na nini? Na nguvu. Afu na msamaha ni wa muhimu. Ili kuweza kuuisha nafsi yako, msamaha una nguvu. Ijapokuwa kusamehe ni kazi. Mama, kusamehe sio jambo la kitoto. Eti mama, kusamehe hivi ni jambo ni gumu. Ni gumu. Ili uweze kuifanya upya nafsi, inatakiwa ugharimu, ikugharimu kusamehe, ufanye maamuzi ya kusamehe. Ufanye maamuzi ya nini? Ya kusamehe. Najua kuna mambo mengi tu uishasema sitasamehe. Uongo pili. Hebu kumbuka lile zali lililotokea lile. Afu eti mtu anakuambia samehe. Ni ngumu. Eti hebu piga hesabu mapito yale. Afu mtu anasema nisamehe. Afu kiangalia kama visameheleki vile. Sio rahisi kusamehe. Sio rahisi. Mwambie jirani yako sio rahisi kusamehe. Lakini inagharimu kusamehe. Fanya maamuzi. Mwambie mwenzako fanya maamuzi. Samehe utaona itakusaidia. Samehe utaona itakusaidia. Kuna sehemu itakusaidia.
Kuna sehemu utasaidika. Kuuisha nafsi. Tunauisha nini? Kunawezekana nafsi yako kuna jambo Mungu anataka kuliwekeza kwako, lakini tayari umeshikilia mtu ndani ya moyo. Moyo. Moyo, kwenye moyo kunawezekana kuna matakataka kibao. Kwenye moyo kunawezekana kuna vitu kibao. Cheki. Yaani hapa nipo na watu wamekaa hivi. Hivi mchungaji, pito unalielewa wewe pito?